Ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Lumola Steven Maziku Kahumbi. Huu ulikuwa ni wito wa katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma Mheshimiwa Salum Mwalimu ambaye pia ndiye mgombea urais, na wito huu ulilenga yeye kunipokea mimi leo katika Chama cha Ukombozi wa Umma, lakini kwa sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wake amelazimika kutoka kwa dharura ambayo ilijitokeza muda si mrefu. Kwa hiyo ndugu wanahabari, leo ninakusudia kutangaza mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutangaza uamuzi wangu mgumu ambao nimeufanya wa kuamua kujiunga na Chama cha Ukombozi wa Umma, yani CHAUMMA, lakini sambamba na hilo kutangaza nia ya kugombea ubunge jimbo la Bukene kwa tiketi ya CHAUMMA 2025. Ndugu wanahabari, uamuzi huu mgumu hautokani na presi yangu iliyopita. Mtakumbuka nilifanya mkutano na waandishi wa habari, kuna mambo niliyaeleza. Sasa hautokani na sababu zile, isipokuwa unatokana na sababu ambazo nitazieleza zilizopelekea kufanya uamuzi huu. Sababu ya kwanza ni nimetumia tu haki yangu ya kikatiba ambayo ipo ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Jamhuri ya Muungano ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa isiyokuwa na dini yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo uwepo wa vyama vingi vya siasa unatoa option kwa Watanzania kwa ujumla wetu au kwa mmoja mmoja kuweza kutumia jukwaa lolote lile kufanya siasa. Kwa hiyo nimetumia tu haki hiyo ambayo pia ipo kwa mujibu wa ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo inasema kila Mtanzania kwa uhuru wake, kwa hiari yake na kwa amani anayo haki ya kujiunga na chama cha siasa au cha ushirika na kutoa mawazo yake kwa maslahi yake, ikamalizia pia hata kwa maslahi mengineyo, anayo haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo sababu ya kwanza ilikuwa ni hiyo, kutumia haki zangu za kikatiba. Sababu ya pili, kumekuwa na msukumo kutoka makundi mbalimbali. Kumekuwa na msukumo hususan kwa waliokuwa wanachama wa CHADEMA ambao wa jimbo la Bukene specific wakafanya uamuzi kwenda CHAUMMA. Wameleta msukumo mkubwa sana kwangu. Sababu ya tatu, baada ya kura za maoni za CCM kwenye ngazi za majimbo, pia kumekuwa na msukumo mwingine. Nadhani kisiasa mnaweza mkanielewa, huwa panakuwa na mipasuko ya ndani inatengeneza opportunity nje. Kwa hiyo na hiyo ilikuwa pia ni sababu ya pili. Lakini nitaeleza kidogo msukumo huo ulijengwa kwa ushawishi wa hoja nyingi, na hapa nitataja jambo moja kwamba wengi katika ambao walikuwa wanachochea msukumo huu walijenga hoja kwamba endapo nitakaa nje ya kushiriki mchakato wa 2025 inaweza ikaniondoa kwenye reli ya kisiasa kwa miaka ijayo, kwa sababu wakanikumbusha hata 2020 wakati mimi naingia na kushaini ni kwa sababu ya ile shinement pia wanaweza wakaipata watu wengine 2025. Kwa hiyo walijenga hoja kama hiyo katika nyingi ambazo walizijenga, lakini mimi nikachukua hatua za ziada. Mwaka 2020 nilianzisha kitu kinaitwa Lumola First Step Team LFST, ambayo wakati naenda kugombea kwa tiketi ya CHADEMA nilikusanya pretty much 20 million kupitia ile LFST ambayo ilikuwa inaundwa na marafiki zangu ambao nilisoma nao Sengerema Boys, Mbeya University ambayo sasa hivi ni MUST na DIT kwa sehemu kwa asilimia kama 90. Hawa LFST nao pia baadhi yao walinifuata, kama mnavyofahamu msimamo wa chama ambacho nilikuwepo, wakanisisitiza sana juu ya umuhimu wa kuingia kwenye mchakato. Kwa mimi nikawaambia jambo moja kwamba tufanye utafiti, tukatengeneza madodoso mawili. Kwa hiyo tukafanya kwenye kata 10 za jimbo la Bukene. Tulifanya kata ya Sigiri, kata ya Ibusule, kata ya Mwamala, Kata ya Itobo, tukafanya kata ya Shigamba, tukafanya kata ya Isagehe, Mambali, tulifanya Mbutu, tulifanya na Semembela na kata ya mwisho, kata ninapotokea mimi nyumbani kwetu, kata ya Uduka. Kwa hiyo wakapeleka zile dodoso na wakauliza baadhi ya maswali ambayo siwezi kuyaweka wazi kwa sababu ni sehemu yanaweza kuwa ya mshindani akiyasikia anaweza akayatumia ama kupunguza udhaifu wake au kutengeneza vikwazo katika safari ambayo nimeamua kuianza. Kwa hiyo madodoso yale yalivyokuja, tukabaini kwamba zipo riski ambazo zilitajwa, lakini tukafanya hizo risk assumption na tukatengeneza mitigations zake, zikatupa majibu ambayo ni muhimu sana movement kama hii nikaifanya. Kwa hiyo sababu hizo tatu kama nilivyoeleza, haki yangu na huo msukumo na tafiti ambayo nilifanya na wenzangu, na sababu ya mwisho ambayo at my age ninaweza kuwa na advantage kubwa ya ku take many risk as possible since because I have a plenty of time to mitigate in case of anything. Kwa hiyo kwa ujumla tuka conclude na mimi nikaamua kufanya uamuzi ambao ndo leo nimewaita, na ni press fupi tu, labda zaidi kama patakuwa pana maswali yanaweza yakatoka kwenu, lakini ni kutangaza huo uamuzi wa kujiunga na Chama cha Ukombozi wa Umma. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu wanahabari kwa fursa ambayo mmenipatia.
Hongera sana kiongozi kwa uamuzi huo mgumu kama ambavyo umeanza kwa kutaja kwamba ni uamuzi mgumu. Kama ulivyosema kwamba huu ni Mimi naitwa Baraka Friday Silungwe, natokea Mwanahabari Digital.
Majina?
Natamani kujua huu uamuzi mgumu ulivyokuwa na tafakari, kwa nini ilikuja CHAUMMA kichwani? Tunafahamu kuna vyama vingi, kwa nini umekuja CHAUMMA?
Sawa. Swali jingine au majibu?
Okay, mimi naomba niulize tena hapo hapo. Kumekuwa na rumors mitandaoni, lakini propaganda nyingi ambazo zinaendelea. Hiki chama ambacho umefanya uamuzi wa kuja kujiunga nacho, Watanzania wengi kwenye mitandao rumors zimekuwa ni nyingi wakisema kwamba huenda kikawa si chama cha kiushindani, ni chama ambacho wanakiona ni chama ambacho ni kama CCMB, yani maana yake ni chama ambacho haya ambayo wanayafanya ambako wewe unaenda ni kama ni maigizo. Kwa hiyo tunatamani kufahamu kutokea kwako ambaye umetokea CHADEMA na umekuja kujiunga kwenye hiki chama, unafahamu vipi kuhusu hiki chama ambacho kimekuwa kikishutumiwa sana kwamba huenda kikawa ni chama cha kimkakati, ni CCMB?
Sawa, swali jingine?
Mimi naitwa Morris, natoka Kishamba Media. Swali langu ni kwamba katibu mwenezi wa CCM Amos Makalla alisema kwamba wale wote ambao walikuwa wameweka nia na wakanyolewa basi wawe wavumilivu waendelee kukitumikia chama. Pengine uvumilivu umekushinda ama kuna katikati hapa kuna maana inaweza ikatumia neno uchu wa madaraka ambao ndio uliopelekea mpaka ukajiunga na CHAUMMA.
Kuna jingine? Au ni respond haya alafu kama kuna la nyongeza watu watauliza, si ndio? Nianze na Baraka kutoka Mwanahabari Digital. Anasema uamuzi, ana maswali mawili. La kwanza, uamuzi mgumu ambao nimeamua kuufanya. Kwa nini sasa nimechagua CHAUMMA na nisiende chama kingine? Actually kuna vyama vingi. Nafikiri ndio ilikuwa essence ya swali lako. Cha kwanza, CHAUMMA inaundwa na watu ambao naweza kusema 100% nikiacha ile waliokuwepo waliokuja wanaotokea CHADEMA. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao ni Mimi nafahamiana nao kwa karibu sana, yani tuna muunganiko mkubwa kwa miaka 12 ambayo nimekuwa CHADEMA, niliingia mdogo sana. Kwa hiyo hilo la kwanza ambalo limerahisisha sana mimi kwenda CHAUMMA. La pili, nimesema kule chini jimboni imefanyika movement ambayo imenitangulia ya watu ambao tayari ambao walikuwa CHADEMA na supporters wangu, sio wote, kuna ambao wamebaki kwenye chama, lakini supporters kwa sehemu kubwa wametamani washiriki uchaguzi 2025. Kwa hiyo walifanya movement ya kwenda CHAUMMA. Kwa hiyo na wenyewe pia wamechochea, pamoja na hii sababu ya kwanza ambayo nimeeleza mimi kuopti zaidi kwenda CHAUMMA. Lakini kwa maana ya kutafutwa, mimi nimetafutwa na hata ACT pia. Kuna kipindi walinitafuta na tukazungumza nao sana kuhusu swala la mimi kujiunga ACT nikagombea. Nyuma zaidi hata CCM wenyewe walikuwa wanataka nikajiunge CCM. Sawa. Kwa hiyo kwa nini CHAUMMA nimejibu. Swala la pili, Baraka anasema kuna propaganda nyingi zinaendelea kwamba CHAUMMA si chama cha ushindani bali ni CCMB na kinachoendelea CHAUMMA ni maigizo ya kisiasa. Ninafahamu vipi kuhusu CHAUMMA kuwa ni chama cha kimkakati? Mimi kwa hili naweza kusema propaganda kwenye siasa is paramount. Yani no way. Yani hata CHADEMA kimewahi kutuhumiwa kwamba ni chama cha kwanza chama cha Wachaga,